Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment Bosca TV ili uweze kuwa wa kwanza kupokea na kupata taarifa mbalimbali. Hii ni Bosca TV, Pride of People.
Naam, ndugu mpenzi mtazamaji wa Bosca Media, karibu kwenye exclusive news iliyotufikia mjengoni jioni ya leo, ambapo unaambiwa serikali yasitisha bei mpya za vifurushi. Saa chache baada ya kutangazwa kwa bei mpya za vifurushi, serikali imetangaza kusitisha kutumika kwa gharama hizo hadi hapo baadaye itapotangazwa. Uamuzi huo unaweza kuwa habari njema kwa watumiaji wa mitandao ya simu ambao tangu kutangazwa kwa bei hizo mpya mapema leo Ijumaa ya Aprili 2 mwaka 2021 wamekuwa kwenye mjadala mzito, kwani matarajio ya wengi ilikuwa ni kushuka kwa gharama hizo. Mkuu wa kitengo cha mawasiliano kwa umma wa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania yaani TCRA, Semu Mwakyanjala amesema matumizi ya bei mpya ya vifurushi yamesitishwa kwa muda. Hata hivyo, amesema uamuzi huo utahusu vifurushi vya data pekee yaani bando, huku vile vya ujumbe mfupi wa maneno na kupiga zitaendelea kama ilivyotangazwa mapema leo Ijumaa. Tumesitisha matumizi ya gharama mpya za vifurushi hadi hapo itapotangazwa baadaye, lakini hili litahusu vifurushi vya data pekee na vile vya SMS na kupiga vitaendelea kama kawaida, amesema Mwakyanjala alipozungumza na gazeti la Mwananchi kwa njia ya simu dakika chache zilizopita. Kanuni ndogo za gharama na tozo za vifurushi, utangazaji wa huduma na ofa maalum zilizotangazwa na TCRA zimeanza kutumika leo, ambapo matumaini ya wengi ilikuwa ni bei za vifurushi kupungua, lakini ikawa tofauti. Mwanzoni mwa Machi 2021, Mkurugenzi Mkuu wa TCRA James Kilaba aliahidi utekelezaji wa kanuni hizo za kukabiliana na malalamiko juu ya huduma ya vifurushi yaliyotokana na maoni 3278 yaliyotolewa na wananchi. Baadhi ya changamoto ambazo watumiaji wa huduma za simu walikuwa wakikutana nazo na kuzilalamikia ni pamoja na gharama za vifurushi kuwa juu na vifurushi vya data kubadilika mara kwa mara. Jana mitandao ya simu iliwataarifu watumiaji wake juu ya mabadiliko hayo, lakini jambo ambalo limewaibua wengi hususan katika mitandao ya kijamii ni kuminywa kwa vifurushi hivyo kuliko hata ilivyokuwa awali wakati wanatoa malalamiko hayo. Katika makundi ya mtandao wa kijamii WhatsApp na mitandao mingine ya kijamii inayokutanisha watu kama Twitter, Instagram na Facebook, mjadala ni vifurushi ambavyo vimebadilika katika mitandao yote ya huduma za simu. Wengi wanaomba walau hali irudi kama ilivyokuwa. Mitandao mbali ya simu, kama ilivyo ada katika sikukuu mbalimbali, ilituma salamu zao za sikukuu kupitia kurasa zao za mitandao ya kijamii, lakini maoni ya wananchi wengi si kupokea salamu hizo, bali ilikuwa ni kulalamika mabadiliko yaliyofanywa katika vifurushi. Bwana, nikumbushe tu jambo moja, usisahau kushare, kulike na kusubscribe YouTube channel yetu hii ili uendelee kupata exclusive news mbalimbali zinazotokea nchini na kimataifa kila saa, kila wakati. Tutakuwa tunakurekodi taarifa mpya kabisa ambazo zitakuwa zinajiri hapa nchini Tanzania na ulimwengu kwa ujumla. Usisahau kushare, kulike na kucomment. Asante sana.